Ikiwa ni siku ya Police Community Service Day, leo tumeongea na wananchi wa hapa soko la Feri. Nimesisitiza kuhusiana na masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Nimewataka sana wananchi watenge muda wa kukaa na watoto wao, lakini nimewataka vile vile wazazi wapate muda wa kuwakagua hata watoto wao, kwa sababu naamini wako hapa Feri, lakini wamewaacha watoto, wamewaacha katika mazingira gani kule nyumbani? Baadhi ya wazazi wanawaacha watoto wao bila kuwa na uangalizi. Hivyo nimewasisitiza kwamba waweze kuwa wanawaacha watoto wao wakiwa na uangalizi, ili taifa hili liweze kupata watoto ambao ni viongozi wa baadaye. Wataka wananchi kwanza kutoa taarifa hizi za wanapoona viashiria vya ukatili. Lakini jeshi la polisi limejipanga kikamilifu kama ambavyo umetuona leo katika kutoa elimu. Leo tunatoa elimu kwa mwendelezo. Leo tumetoa hapa elimu, lakini kila OCD katika himaya yake anaendelea kutoa elimu kupitia dawati la jinsia na watoto. Na sasa hivi utaona mwamko ni mkubwa wananchi kwenda kutoa taarifa katika vituo vya polisi pale wanapoona tu kuna vitendo vya ukatili vinatokea katika maeneo yao, au wanapoona viashiria vyovyote vya vitendo vya ukatili. Hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wa kipolisi Ilala kwa sasa ni salama kabisa. Kila mtaa una vikundi vya ulinzi shirikishi, na hivyo ulinzi umeimarika kabisa kabisa. Nitoe wito kwa wananchi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Na hii hali ya ushwari unayoiona ni kwa sababu wananchi wamedhamiria kwa dhati kushirikiana na jeshi la polisi. Wanatupa taarifa za kutosha, na hivyo tumejikita katika kuzuia makosa. Sasa wanatupa taarifa kabla ya uhalifu hujatokea. Kwa hiyo tunawahi kabla ya uhalifu hujatokea, tunazuia makosa, ndio maana unaona ni shwari.
Kulipongeza Jeshi la Polisi mkoa wa Ilala kwa uamuzi huu wa kuja kufanya usafi kwenye soko letu la Feri pamoja na wananchi na wafanyabiashara mbalimbali. Hongereni sana Jeshi la Polisi kwa maandalizi mazuri ya usafi. Lakini niwapongeze pia wafanyabiashara na uongozi mzima wa soko letu la Feri kwa kujitokeza kwa wingi na kushiriki. Pamoja na kwamba eneo hili ni eneo ambalo linakusanya wananchi kutoka sehemu mbalimbali za mkoa wa Dar es Salaam na maeneo jirani ya mkoa wetu, lakini mmeweza kushiriki pamoja na jeshi letu la polisi katika shughuli ya usafi. Hongereni sana wananchi. Na ninajua saa hizi ni muda ambao mungekuwa mnajikusanyia kipato, lakini bado mmeendelea kusikiliza. Imetolewa hapa elimu nzuri kabisa na OCD wetu wa Central kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa, lakini kamanda wa polisi naye ameelezea mambo mazuri sana ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wadogo, ambalo ni jambo la msingi sana. Pamoja na shughuli mbalimbali tunazozifanya, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto wetu. Nikupongeze sana RPC kwa kazi hii nzuri ambayo umeendelea kuifanya kila siku kwenye mkoa wetu wa kipolisi wa kuhakikisha kila unapokutana na wananchi katika shughuli mbalimbali za kuhamasisha ulinzi na usalama ndani ya mkoa wetu wa Ilala, umeendelea kuwakumbusha wananchi kuhakikisha wanakuwa karibu na watoto wao, kuwalinda ili wasije wakaathirika na matatizo ambayo yamekuwa yakijitokeza. Hongera sana, na mimi ni kuahidi tu kwamba tunaendelea kukuunga mkono kwa kazi nzuri hiyo unayoifanya. Sasa baada ya maneno hayo, niombe niwakumbushe wananchi, leo hiki kilichofanywa na jeshi la polisi, hawajaja hapa kwa lengo la kufanya tu usafi. Kufanya usafi na kukutana na wananchi ambao wanatoka sehemu mbalimbali za wilaya yetu ya Ilala, lakini na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, ni kupeleka ujumbe kwa jamii na jeshi letu la polisi kuhakikisha kwamba linakuwa karibu zaidi na wananchi ambao linawahudumia, kwa sababu kazi ya jeshi letu la polisi ni kuhakikisha mali wananchi na mali zao wanakuwa salama wakati wote.
Naitwa Suleiman Mohamed Suleiman, nakaa Buguruni, ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Buguruni. Ni moja katika njia nzuri sana na wametuzindua katika kutuelewesha kujua katika mambo ya usafi, hasa katika soko la Feri. Katika soko la Feri usafi unakuwa ni mdogo sana na mazingira tuliokuwa nayo.
Kuanzia mazingira ya usafi wa maeneo haya, katika vyombo vyetu vya kufanyia kazi katika soko la Feri, na sio hivyo tuna na watu wenyewe pia tulivyo. Soko la Feri lina mapungufu mengi, kama watu wanakaa vijana kule wanapotea, ni nguvu moja, ni moja kati ya nguvu kazi tunazotegemea, lakini wanaharibika kwa pombe hapa Feri. Kwa hiyo wajitahidi hawa askari, jeshi la polisi. Jeshi la polisi lijitahidi katika kuwasaidia vijana wetu katika ulevi, wadhibiti kuhusu madawa, ulevi wa pombe na mambo mengine wanayofanya hapa. Hichi ndo tunachokitaka na tunakiomba jeshi la polisi liendelee na utaratibu huu wa kuja mara kwa mara kusaidia katika kusafisha soko la Feri na kutushtua kila mara kwa mara, kwa sababu sisi ni wanadamu na tunasahau sana katika tabia yetu hii ya kuchafua mazingira.
Mimi naitwa Sharifa Rajabu Sowange. Niko hapa katika soko kuu la Feri. Nafurahi sana kuwaona jeshi la polisi kutufanyia usafi. Yaani wameonyesha hamasa sana kubwa katika nchi yetu. Naomba ili zoezi liendelee, liwe endelevu kwa kila sehemu, kwa nchi nzima Tanzania yetu. Naomba ili zoezi liwe endelevu, yani kwa wananchi wote Tanzania, iwe mfano kwa wenzetu polisi, jeshi la polisi walivyotuonyesha mfano, basi iwe sehemu zote linaonekana liwe linawapendezesha watu. Kwa kweli mimi nafurahi sana kwa kuona hivi. Nimehamasika sana.